Kutoka Arusha na yeye kanifata. T.R.Msigwa, nataka niondokane na mstari mmoja kwa sababu unaleta kigugumizi, unaleta kikwazo, unaleta kutoleta picha nzuri ya mahusiano. Ni kwa sababu ya mstari mmoja tu. Mstari mmoja ukiondoka, mahusiano yanakuwa baridi. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa sawa, hata safari. Kama unatakiwa kwenda nje, ukionekana na mistari miwili huwezi kwenda. Kwa baadhi ya mataifa huwezi kupata visa ya muda mrefu ya kikazi kwa sababu unaonekana una kasoro, na hawalitaki hilo, hata kama raia wao wana changamoto hizo. Kuna taifa moja si ningependa kulitaja, kipindi cha nyuma ilikuwa lazima watu wajue na ukijulikana. Sasa hivi wao wenyewe wana kesi zaidi ya 40,000 hizo ambazo zimeripotiwa, ni changamoto hiyo hiyo. Kwa hiyo swala la kuondoa mstari limewashinda watu wengi duniani. Si swala rahisi hivyo kama mtu anavyofikiria, lakini kwa sababu watu hawamziwii mtu kufikiri, wanajaribu kuleta mapinduzi ya fikra, mapinduzi ya kiuchumi, inakuwa ni sawa. Nchi za Kiafrika kwa sababu choyo, mtazamo hafifu, roho mbaya, ndio maana watu wanashambuliana kwenye mawazo. Yaani akiona mtu umefanya kitu, badala ya kukupongeza na kukuombea, yeye ataanza kujikita na kushambulia, kwa sababu sio yeye tu. Hii ni nature ya Watanzania, hii ni nature ya Waafrika. Ni ngumu sana Mwafrika kukuunga mkono katika jambo zuri hata kidogo. Anataka aonekane yeye ndio kafanya. Mbaya zaidi, mtu kasoma mpaka kaitwa profesa, hana cha maana alichofanya zaidi ya kutambulika tu kama profesa. Inamuuma zaidi kuonekana mtu mwingine amefanya kitu bora zaidi, kizuri zaidi kuliko yeye. Yeye atachokalia au atakachosema ni kupinga tu, haikufanywa kisayansi. Kisayansi ni njia ya watu wengine, njia yako wewe ni ipi? Mtazamo wako wewe ni upi? Huu ni mtazamo wa T.R.Msigwa ambaye ameuasisi T.R.Msigwa, ni tofauti na mtazamo wako. Sasa una hiari wewe kufuata mtazamo wa T.R.Msigwa au una hiari kutazama mtazamo wa Marekani au na Mwingereza anaotuletea vidonge ambavyo tunavitumia. Lakini wewe kama wewe unatakiwa kuwa na njia yako, kuwa na ufumbuzi wako. Maana yake yule akikosa ufumbuzi, wewe huna ufumbuzi. Taaluma yako ya nini? Elimu yako ina tija gani kwenye jamii husika? Na hili ndio tunatuletea shida. Mtu anamaliza chuo kikuu anakuwa zuzu tu, kazi kuwapigia watu makofi, kazi kufanya vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, kwa sababu ana kitu ambacho hakina ufumbuzi, hakiwezi kuleta tija kwenye jamii. Mtu wa namna hii lazima atakushambulia kwa sababu ana tochi ambalo halimuoneshi njia ya kwenda. Ndio maana tunalalamika, tunazalisha wasomi wengi lakini hawana tija kwenye taifa husika. Mtu umeshasomeshwa mpaka umemaliza chuo kikuu, bado unalalamika huna ajira. Akupe nani ajira sasa na wewe umeshasoma? Sasa watu wa namna hii ndio hatari kwenye taifa, kwa sababu mnazalisha walalamikaji wengi ambao hawana ufumbuzi. Sasa watu wa namna hii kufanya vitu vya ajabu ajabu ni lazima. Na mimi pekee kabisa huwa nampongeza sana yule kijana chifu. Amedhihirisha kuwa lile kongamano lake limeonyesha mwanga kuwa tuna safari ngumu sana kama taifa.